Ah, dadangu kipenzi, dada ninayempenda kuliko wote. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna sehemu mimi nilikuwa nimelala. Umeona? Wifi yako kapiga simu kibao sijapokea. Nataka nije hapo kwako, nikifika hapo kwako, umeona? Nimwambie kwamba mimi nilikuwa nimelala hapo na simu sijapokea, ilikuwa tu chaji. Umeona? Ehe. Kwa hapo namdanganya danganya nina, nisaidie dadangu. Yaani ili mradi hivi vitu tuje tuviweke sawa nita
Hey, weje, naomba tukutane nyumbani.
Wife.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ah, wanamuita Nunu, mwanamke mrembo kuliko wote Tanzania hii. Ah, mi napendaga vidimpo vyako tu, cheki jinsi vilivyokaa. Mi nikikuona tu nasikia raha muda wote. Yaani katika watu warembo, watu waliobarikiwa, watu wenye muonekano sahihi na wanafaa kuendana na mimi ni wewe hapo. Sasa sikiliza, mi nipo ndani sasa hivi nimetulia. Nachohitaji we ni uje, tuweze kupata raha, uenjoy. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe. Hivi nakuaga vitu vya siri, ila wewe nakufungulia siri yote, ujiangalizie mpaka uchoke. Yaani kwa kukutamanisha tunataka uje. Umeona?
Hey, wewe wewe wewe, haya ndo nini unataka kufanya nini?
Ah, waifu, yaani unitaka nimuonyeshe kitu kingine?
Hey, waifu nini? Kitu gani unataka umuoneshe wewe?
Ah, siki hapa.
Kitu gani? Alafu na wewe mmekaa mnachukua na video, si ndio? Eh? Mnataka muoneshane, si ndio?
Umeona hii? Hii ndio nilotaka kumuonyesha.
Hey, wewe nikija huko utanijua mimi ni nani?
Mke wangu.
Inaitwa Itel City 200. Ni simu nzuri kabisa yenye muonekano mzuri, yenye storage ya kutosha. Pia hii simu unaweza ukaipata kwa mkopo, na mkopo wa simu hii unapata kupitia website ya PalmPay, EasyBuy, Onfon na Mogo. Hapo utaomba mkopo wako wa simu, kisha utapatiwa simu yako safi kabisa. Pia hii simu ina maajabu. Kwenye upande wa kamera utaingia kwenye dual camera. Pale unaweza kuchukua selfie at the same time kamera ya nyuma inachukua tukio la mbele kama unavyoona hapo. Nyuma nachukua boksi, kamera ya mbele najichukua mwenyewe selfie ya simu kali kabisa, kiwango cha juu.
Shomi.
Oh, vipi mwana?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sasa bwana, mimi nisizunguke, mimi nilikuwa naomba unisaidie jambo hili.
Mm. Ah.
Niazime geto hapa chafu, kuna kitoga nimepata hapa.
Ah, sasa hivi au sio?
Yaani chafu.
Poa, mwenyewe nilikuwa nataka niingie zangu rodi hivi. Kwa fresh basi.
Akuone yupo hapa, yani yupo hapa.
Eh, wewe fresh kama yupo. Yupo nje.
Hivi si nimemkamata lodi lodi.
Basi mlete uingie mwanangu upoe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hapa basi.
Le monde part en couille.
Muona bwana Shomi?
Mm.
Shemeji yako bwana huyu. Sasa ngoja niingie msalani kwanza hapo nitoe mkojo wa uoga kidogo. Bwana shemeji yako nakuja sasa hivi.
Haina noma. Ah, poa.
Shomi,
Eh.
hivi unajua kama mimi bado nakupenda?
Hivi wewe unajua kama mimi kule nimehama kwa ajili yako wewe? Eh? Wewe hilo hujalifikiria kwenye akili yako. Mimi kule nimehama kwa ajili yako wewe. Yaani mimi kawaida na dimai mara moja, mtu akiwa msumbufu namkwepa.
Mama yangu, game over.
Kwa hiyo msikilizie tu mchizi aje hapa uishi naye. No way.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu.
Eh. Fresh mwenyewe hapa inabidi tena nitoke tena.
Ah.
Eh. Hapo funguo utaniwekea chini.
Tuingie.
Emu wewe, tuingie wapi? Ndio nini sasa unanileta kwenye geto la rafiki yako?
Yule mwanangu hana noma.
Kwa hiyo akiwa mwanao guest uzioni mpaka unilete kwenye geto la rafiki yako. Yaani wewe sikupendi kama nini kwa tabia zako.
Ah. Sasa
Mama yangu, game over.
kwani mke wangu?
Ngoja nikuulize wewe, wewe si ndio umekuja naye?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kiisla.
Ha, Shomi.
Eh,
Wow jamani. Yeah. Shomi.
Nimekumisi.
Oa wewe Nasra. Mbona kila siku sio muelewa mshikaji wangu? Eh? Mimi nishakwambia kawaida yangu nalala na mwanamke mara moja. Au mpaka tuanze kupigana sasa hizi njiani huku tukipita tuanze ku Oa wewe.
Kwa hiyo Shomi, ina maana unitaki tena?
Hivi wewe unaelewa kweli wewe?
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi nimekwambia nalala na demu mara moja. Wewe ungefanya tu mambo yako. Umesikia? Yaani hapa nimemcheki Ifa sababu niko na t-shirt.
Le monde part en couille.
We shetani kweli.
Sawa,
Na yule si anazo mapova buktani kwa mwangu huyo mpige.
eh. Yule. Ah, yule mimi nishapiga mara moja.
Mara moja tu.
Mai.
Da, afadhali maana kaungua yule.
Kesi ishakuwa ngumu.
Oa Jay.
Eh. Ah, no, kuna sehemu tu mara moja napitia hapa alafu dakika chache tu. Sawa, si mafaili yashakuja? Eh, basi sawa basi, hebu ngoja kwanza nione nafanyaje. Sawa, wala usijali. Eh, eh, eh. Samahani kidogo. Eh, bana samahani, wewe mwenyeji kidogo maeneo.
Ah, mimi mwenyeji kabisa hapa.
Eh.
Ah, sasa mimi si nimezaliwa hapa.
Aisee, samahani.
Mimi hapa kwetu.
Samahani kidogo.
Niambie.
Nilikuwa nataka nipate kidogo ka eneo tulivu alafu kidogo pasafi.
Ah, nishakusoma.
Eh, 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 kumetulia.
Yaani kwe hamna mbwembwe nyingi na nini, yani kumetulia, ni standard ile. Ah, sasa hapo mbona umefika mwanangu kwa mtaa huu?
Eh, eh.
Umepata.
Mm.
Yaani umepata kabisa.
Sawa sawa.
Mimi sinaelewa pala vitu.
Nielekeze sasa, nielekeze.
Ah, bora nilivyokuona na njoo bwana ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa, safi.
Shwari?
Mm.
Sasa kaa kwa hapa, kaa kwa hapa. Mwelekeze mwamba huyo. Mwelekeze mpaka pale juu.
Ah, huyo anapafahamu?
Mimi nakujua wewe hapo ulipo kwenye hapo wewe uelewi. Sasa pala huyo hapa. Afu sikia, ukimpa 10,000 tu mpaka asubuhi unaelewa na hadi kesho yake. Na pale yani kumetulia. Mazingira tulivu yani kabisa juu.
Sasa hebu samahani kidogo.
Mpeleke. Eh?
Samahani kidogo.
Mimi 5,000. Okay, niongea hata 5,000 nini fresh.
Mimi hapa nilichokuwa naulizia, nilikuwa naulizia mazingira kwa ajili ya kupata chakula. Sawa.
Chakula.
Eh, nisikilize basi.
Usinaona mtoto mbichi. Eh.
Chakula namaanisha mimi chakula, namaanisha labda wali nyama, lakini mazingira ya pale yawe masafi kwa sababu ya afya yangu mimi. Mimi huku sio mwenyeji, ndio maana nilikuwa naulizia hicho kitu. Sikuwa naulizia mambo mengine hayo unaofikiria wewe.
Hapo nimekuwa nimechangamka sana.
Punguza kuchangamka, sawa? Alafu siku zingine unaweza ukachangamka vibaya. Hatujuani mimi na wewe, sawa?
Hamna issue hapo, utakutana baadaye.